Happy family, happy life.
Ndugu yangu, unajua dunia sasa watu wako karibu na simu kuliko kuwa karibu na familia zao. Hivi unafikiri tatizo ni nini?
Dunia imebadilika.
Yeah.
Dunia imebadilika, mazingira yamebadilika, mahusiano yamebadilika, elimu imebadilika, teknolojia imebadilika.
Lakini unajua ukaribu wa kwenye familia ni muhimu sana kuliko ukaribu wa kimwili. Kutokana na mabadiliko ya dunia kama ulivyosema, tunahitaji sana familia kuwa karibu, na kuna aina tofauti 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 za ukaribu ambazo tunakwenda kuzizungumzia siku ya leo. Lakini kutokana pia na ubize wa kutafuta pesa na nini, watu wanaacha hata kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Ukaribu, anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribieni ninyi. Alafu pia ni kweli kwenye familia unakuta familia haiko karibu sana. Unakuta baba na mama wako kila mtu na time yake. Watoto ndo usiseme, wako kwenye vyumba vyao, na hata baba akiingia tu wanakimbia, yani kama sijui nini wale wanaotembeaga nyumbani pale, wale nini wanaitwa cockroach wale, mende.
Sasa kumbikumbi au amende.
Yani mzazi akishaingia tu, yani watoto wanakimbia kama mende kujificha.
Sio kwa sababu ya baba pia anakuwa labda mkali sana hivi.
Haimaanishi kwamba tu ni ukali, kwa sababu ukali haumaanishi kwamba ndo unamfukuza mtu. Ukaribu unajua ni tofauti na ukali.
Kabisa kabisa.
Kuna mtu tu hata kuongea pale nyumbani haongei wala kufoka hafoki, lakini hana ile welcoming physical gesture ya kumfanya yule mtu kwamba ajisikie kwamba huyu mtu ananikaribisha sasa hivi.
Yeah.
Hivi unajua unaweza kukutana na mtu tu ukimwangalia tu unaona kama vile ananiita huyu ananikaribisha. Kuna ukaribu fulani ambao unakuja.
Lakini asiwe mdada sasa.
Sasa sio mdada, naona sasa naye akili yako inawaza.
Sasa okay, tutoke huko.
Tunazungumzia familia.
Sawa, tutoke huko. Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja. Unajua ukaribu wa spiritual, wa kiroho ni muhimu sana kwenye familia zetu. Ni mara ngapi ambapo ushawahi kujiuliza mara ngapi familia ngapi ambazo zinakaa kwa pamoja jioni kabla ya kulala, wakawa na muda maombi ya pamoja, au wakati wa kuamka asubuhi kabla baba hajaenda kazini au mama hajaenda kazini, kabla watoto hawajaenda shule, kukawa na muda wa pamoja, kukawa na ile home fellowship ya pamoja ya kusali pamoja, na then baada ya hapo kila mtu kwenda na njia yake.
Yaani kiukweli na kuhakikishia kati ya Watanzania milioni 55.
Yeah.
Milioni 55, si ndio takwimu inasema?
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hilo ambalo umelizungumzia, ninakuhakikishia sijui hata kama 0.01 ipo.
Shida ni nini? Watu wako busy sana
Shida ni kwamba maisha yetu ya kawaida ya kutafuta mahitaji yetu ya kila siku,
au shekeli imekuwa ngumu sana, ndio maana tuna.
shekeli haijawa ngumu, ila tu kule kuifukuzia shekeli. Shekeli inapatikana kila mahali, ila ufukuziaji sasa wa pesa ndio unaosababisha kwamba mtu anakuwa anasema, nitachelewa huu muda kuliko nimwambie Mungu hapa. So unaona unazungumzia spiritual relationship.
Lakini ni muhimu, ni muhimu. Unajua sasa shetani nadhani pia anaziattack familia nyingi kwa sababu watu wako pamoja. Hawana ule ukaribu wa pamoja.
Baba haombi na mke wake, watoto hawaombi kama familia, ama wazazi hata hawaombei watoto,
Unajua kuna kwa sababu hata maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mathayo 18:19, wawili watatu wanapokutana pamoja.
na Mungu yuko katikati yao.
Sasa assume kama baba na mama mnakuwa mnapatana pamoja na watoto, alafu mnaombea jambo fulani, au kama mtoto au baba au mama anashirikisha jambo fulani ambalo anapitia kipindi kile.
Maana yake Mungu kumbe
How do you think?
inakuwa ni jambo zuri sana.
Unafikiri Mungu ataacha kujibu?
Lakini kuna challenge ambazo nafikiri familia, changamoto ambazo familia zinapitia. Unaweza kukuta labda jana mama aliunguza chakula, sawa, alafu unaniambia unataka kuniambia ile asubuhi, alafu baba alilala hajala, yaani alilala na njaa, yani pale kitandani anawaza, sawa, anawaza hii, yani huyu mama huyu kafanya makusudi tu ili nisile.
Yeah.
Unafikiri asubuhi hata akiamka, hata ile jioni tu hajala, unafikiri hapo kutakuwa na ukaribu wa kiroho wowote ambao unasema mama njoo hapa tuombe, njoo hapa tufanye hivyo?
Wewe atamka hata,
Hapo hamna ukaribu wowote.
lakini ndio unapaswa uwepo sasa kipindi kama hicho. Yeah.
Unapaswa uwepo.
Yeah. Kwa sababu unajua ukaribu wa kiroho ukiwepo ni mzuri, kwa sababu hata familia inakuwa strong, inakuwa
Inakuwa na bondi ambayo ni imara zaidi.
yeah.
Nafikiri kwa hapo kwenye jamii, labda tu tuambie watu wa jamii kwamba ni vizuri sana kuwa na ukaribu wa familia yako, lakini ule ukaribu wa kiroho, kwa sababu Kwa kufanya vile ndio familia unapoikusanya pamoja na ndo mnapojenga ule upendo wa ndani, sababu upendo wa ukaribu wa kiroho ndio unaojenga upendo wa kweli ambao unadumu.
Kiroho, yeah. Kabisa. Yeah.
Hata siku moja mtoto yuko Dar es Salaam, yuko Dodoma, vyuoni, lakini anakumisi, yani anakumbuka sasa kuna kitu nilikimisi, maana kuna ukaribu.
Kuna statement kabisa. Kuna statement moja ambayo naipenda, nishai kusoma mahali nasema, the family that pray together experience pray together experience little difficulty.
The family that pray together. They experience little, yani kidogo sana, kwamba vinakuja hivyo vi pithole, vibonde, lakini
Experience little kidogo sana. Sababu kunakuwa na bondi fulani. Yeah. Sasa kuna ukaribu mwingine ambao ni muhimu sana unatakiwa kuwepo kwenye familia zetu hizi, hata za Kiafrika hizi. Ukaribu wa kimaarifa, intellectual. Kwa mfano wewe baba una ujuzi fulani kwenye eneo fulani, labda mama ana huo ujuzi, alafu anakushirikisha, sio kucrash tu, unatakiwa umsikilize, alafu umuelewe kile alichozungumza, ikiwezekana basi msaidie au msupport.
Hapo Unajua hapo ndo tatizo kubwa lilipo sasa, ndugu, nikwambie. Kwa sababu gani?
Shida nini?
Baba ameumbwa kama kichwa cha familia, si ndio?
Yeah.
Na mama sijui ni kiwiliwili, samahani wa mama, msije mkanipiga. Sijajua kama nyinyi ni viwiliwili au lakini baba anajifanya ni superiority, yani ni superior, yani yeye ndo kichwa, ndo kila kitu, akisema nimesema, hii ndo mwisho, hakuna mtu mwingine.
Utapigwa mawe. Yeah. Yeah. Superior kuliko mama. Kila kitu. Tena
Kumbe kuna muda anasahau kwamba mama aliletwa kama msaidizi na
ana mawazo mazuri. Yeah. Alafu unakuta kina mama wana mawazo mazuri.
anakuja kusaidia nini sasa mwanamke?
Yeah. Yeah.
Unajua anakuja kusaidia kile ambacho wewe uko nacho umekiwaza. Kuna ndugu mmoja akazungumza akasema kwamba mwanamke ukimpa neno moja anakupa sentence, na ukimpa sentence anakupa kitabu kizima.
Kabisa. Kabisa.
Ushaelewa? Na kuna kingine sasa ambacho alikizungumzia nilipenda zaidi, anasema ukimpa spam anakupa watoto, ukimpa hela ya matumizi yeye anakupa mlo.
Kabisa. Kwanza kwa sababu pia utambua kwamba pia wanawake wameumbwa kupokea. Ndio maana unampa anapokea, ya.
Maincubator, washauri. Kwa sasa
Kwa hiyo kwenye familia nyingi inapaswa kutambua hili kwamba ukaribu wa kimaarifa ni muhimu sana uwepo.
na hapo ninafikiri ngoja tu niseme hapo. Kwa kweli wa baba tusijifanye wajanja. Wamama kwanza wana akili sana. Na ndio maana ni washauri wetu. Wanapozungumza au tunapozungumza sisi wanaume, unamweleza au unashare na mtu wako wa karibu.
Karibu, ya.
Najua hapa si lazima tumwe kwenye ndoa. Kuna watu ni wachumba hapo, lakini hawashirikishani huu karibu tunazungumzia. Lakini ukimshirikisha hilo jambo, anaweza akakupanua. Ndio huu ukaribu tunaozungumzia, ukaribu wa kimaarifa.
Rifa. Au pia
Kwamba tunashare haya maarifa kuleta jambo moja.
au pia kile ambacho unaweza ukashirikisha kwake au wewe ukashirikisha kwako, akashirikisha kwako, anaweza aka add value, akakipa thamani. Gizia thamani yake.
Akaongezea vitu vizuri ambavyo hata ulikuwa hujui.
Kwa ufahamu. Okay, tumove hapo. Sasa kuna ukaribu mwingine ambao pia ni muhimu sana. Na huu ni matatizo kidogo kwenye familia nyingi. Ukaribu wa kihisia, emotional. Jinsi unavyohisi kwa mke wako, jinsi unavyojiachia.
Sitaki hapo uyazungumze ya watu. Hisia. Hebu elezea kwanza. Elezea.
Hisia ni namna ambavyo wewe unaweza kushirikisha hisia zako kwa mtu wako. Kama baba au mama au mume na mke, jinsi anavyoweza kushirikisha hisia zako kwako. Akasema, mume wangu unavyohisi leo wewe umetoka na mchepuko nje leo.
Mchepuko sasa sio mimi huyu jamaa anaanza kuninyoshea kidole mimi. Ni kwamba hisia si tu za michepuko ama mabaharia,
Anaweza akawa anahisi sawa, lakini pia anaweza ya, so, mimi sio baharia ndugu yangu. Tafadhali.
lakini ni kitu ambacho tunasemea kwamba kumsikiliza mwenzio hisia zile alizonazo.
Ya zake ya nazo.
Kuna muda mwingine mtu anaamka tu anajisikia kulia kama wadada, yani anaweza kunyanyuka tu anakuambia nasikia sikia kulia vile. Sasa na wewe unasema wewe ni kichani. Tayari umekiuka hisia za mtu, unaona?
Kumbe unakosea kabisa ya.
Umekiuka hisia za mtu.
Hata kuna kipindi mtu hata wewe unaweza ukamhisi mke wako tofauti au ukahisi kitu fulani. Kwa mfano, labda umetoka kazini, alafu mke akakuangalia kabisa huko kazini leo kuna vitu ambavyo hukufanya sawa.
Jamaa umekorogwa pale bosi kupumua.
Akasema, alafu anapokuambia kumbe yeye anataka kuweka ukaribu na wewe ambao ni mzuri.
Alafu unamwambia niache sasa hivi nataka nikapumzike mimi.
Alafu unaanza hiyo sio sawa. Hiyo mimi nafikiri hiyo sio sawa.
Achana na mimi kwanza, niacheni kabisa leo sitaki kuongea na mtu yeyote yote yote.
Hiyo sio sawa.
Sasa zile ni hisia ambazo labda tu ungeweza kutulia mkaongea na huyo mtu ambaye uko karibu naye katika familia yako, katika mahusiano ulionayo, Ongeza kushauri tu akamwambia usijali, hilo litapita.
Kumlia kumweleza na mke Na nzuri zaidi pia kwenye ukaribu wa kihisia ambao unatakiwa uzingatiwe sana ni kwa watoto. Saa ingine hata watoto huwa wanahisi kitu fulani juu ya wazazi, au mzazi anahisi kitu fulani juu ya mtoto wake, lakini kwa sababu unakuta hamna ukaribu, unaona eh?
Vile vijamaa viko
Kwa hiyo kuna tatizo fulani ambalo linatokea, mtoto anamisi baadhi ya vitu kutoka kwa mzazi.
Vile vijamaa viko complicated. Ngoja kwanza.
Sawa, sio complicated, lakini ni muhimu
Watoto, kujua hisia za mtoto kwa kweli unapaswa uwe umetulia na uwe kiroho sana. Kumwelewa mtoto kwamba hivi hivi sasa hivi anahisi nini? Sasa hivi mazingira yake yakoje?
Mbona mtoto akiwa mchanga, au ngoja, mbona mtoto akiwa
Unaona? Ni lazima uwe umetulia. Na hapo ndo wazazi sasa na watu katika familia walezi, eh? Sisi walezi tunachemka hapo.
Okay, mbona
Sawa? Tunaona yani kama vile mtoto unaweza kumkuta kama vile ghafla amenuna.
okay. Mbona mtoto akiwa mtoto mchanga, akiwa bado mdogo hivi, mzazi ni rahisi sana kuspot kwamba mtoto wangu huyu hayuko sawa.
Hayuko poa. Ni kwa sababu bado ni mdogo. Sasa tunasahau kwenda naye mpaka atakapokuwa.
Sasa kama yeye sasa ndio sasa huo karibu tunautaka. Sasa huo karibu tunautaka.
Tunasahau sasa. Yaani akishatembea tu basi tunajua huyu jamaa kashajitegemea.
Okay, sawa, lakini ukaribu tunaotaka ni wa namna hiyo. Kama ulikuwa unaweza kuhisi kwamba mtoto wako labda anaumwa sasa hivi au anahitaji chakula, basi uendelee hivyo kadri anavyozidi kukua. Kwa sababu kuna kitu fulani utakuwa unatengeneza. Hata mtoto atakuwa mwazi kwako kwamba baba anapitia kitu hichi, akafunguka kwako
Yeah. Na unapoelezea hisia zako kwa mtu wako wa karibu, mzazi, baba, mama, mpenzi, mchumba, inakuwa inaleta maana pale anapokusikiliza na ukazielezea zile hisia zako.
kabisa. Ni zile hisia zako.
Kuna watu wengine watoto wanatoka darasani wamefeli, kumbe alichapwa na mwalimu. Naona kumbe alisingiziwa na mwanafunzi mwingine, alafu na unakuja unaongezea fimbo, lakini unamsikiliza, unaona akueleze hisia zake kuhusiana na hilo suala ilikuwaje.
Okay. Sawa. Hem, tuende tumalizie ili jambo la mwisho. Huu ukaribu wa kimwili, physical intimacy, ukaribu wa kimwili. Unajua ukaribu wa kimwili sio lazima uwe sex.
Si lazima uwe,
Zima uwe sex. Maana najua akili yako ilishakupeleka.
hebu dadavua vizuri hapo.
Kwa sababu unaweza kuwa ni sex na non sex. Kwa mfano, ukaribu wa
Anazungumzia hiyo Kiingereza sana, anasema ukaribu yani si lazima uwe wa kimapenzi, si lazima.
ya zima sio lazima wa kimapenzi.
Elezea sasa.
Naelezea hivi kwa sababu, nasema hivi kwa sababu gani? Kwa mfano, ukiwa na mtu kimguso, kwa mfano mimi nikaja nikakuhug wewe nikakukumbatia, kila nikikutana na wewe na kila nikirudi nyumbani na kukumbatia, physical affection, huo ni ukaribu pia, lakini haujahusisha sex.
Physical affection. Kabisa.
Lakini pia sex pia ni sehemu ya ukaribu, na pia sex na communicate, unajua sex ni tendo la ndoa ni sehemu pia ya mawasiliano.
Ni marufuku, lakini hilo ni kwa ajili ya watu walio kwenye mahusiano tu. Anachozungumzia hapa kwamba ukaribu wa kimwili ni muhimu kwa sababu hii miili
Kimwili ni muhimu sana kwenye familia zetu, lakini yeah,
ina communicate kwa namna ya tofauti sana.
tofauti sana yeah.
Ile kumgusa tu mtu anajisikia vizuri.
Mtu yeah.
Kuna watu wengine sijui kama wahi kuwaona wanatembea pamoja, wameshikana mikono.
Yeah, kila mikono yeah.
Ulaya kule nilipata picha mbaya kidogo. Kuna watu nilifika, kuna mahali niliwahi kufika, wakasema ukishikana mkono na mwanaume mwenzio basi nyie ni mashoga.
Inamaanisha yeah, shoga yeah.
Yaani hizo ni tamaduni za watu ambazo zinapishana.
Lakini hapo Tanzania
Lakini sisi huku kwetu Afrika nini, mimi naweza nikamshika hapa mtu fulani na ni mwanaume mwenzangu, tukatembea tukaenda. Lakini pia wadada na wenyewe unaweza kukuta wanatembea wameshikana.
kana
Kwa nini? Ile ukaribu wa kimwili unaleta upendo fulani ambao huwezi kuelezea.
fulani yeah. Yeah.
Yaani mtu tu kwa mfano mimi nikafika nikakushika hivi nikamwambia sasa vipi bwana mambo yana.
Yeah.
Yaani you feel good.
Kwa mfano umetoka ofisini, umechoka, afu mke wako anakuja na kuhug, mwanangu.
Unaona?
Pole.
Yeah. Ulikuwa na pressure, hata hasira zinashuka zote.
Unajisikia hata una stress nini unaachilia. Yeah.
Unakaa unasema okay. Ulikuwa umeniudhi lakini nimekusamehe. Naona ulikuwa umeniudhi lakini nimekusamehe.
Yeah. Yeah.
So ule ni mahusiano ambayo yanaleta sana watu karibu. Lakini sasa kuna watu wanapitiliza, wanaenda extreme.
Sasa hiyo haitakiwi.
Yaani wanaenda zaidi, wanavuruga.
Sasa hiyo haitakiwi. Hiyo haitakiwi. Lakini katika haya yote ambayo tumezungumza leo, mimi nadhani familia nyingi inapaswa kuyazingatia. Unajua familia kuna ukaribu wa haya mambo.
Familia kama familia tunapaswa kujua kwamba kwanza kabisa ni lazima tuwe na ukaribu wa kiroho.
Roho yetu msingi wa roho.
Maana yake maisha yetu yamejengwa katika msingi wa kiroho.
Jengwa kwa Mungu. Kwa amka asubuhi muombe Mungu, mchana muombe Mungu, jioni muombe Mungu, omba na familia yako.
Mungu. Lakini kifamilia, kifamilia zaidi ya yako.
Alafu ni mara ngapi wazazi mnaomba na watoto wenu? Si mnawacha tu wanaenda kulala.
Mara ngapi pia una watu wa familia ngapi, mara ngapi ambazo zinakaa pamoja kwenye meza zinakula pamoja zote wakati mmoja, baba yuko pale, mama yuko pale.
Hamuombei.
Siku hizi watu wako busy, mama yuko na smartphone anakula kule, mtoto anaangalia tamthilia anakula kule.
Na baba ulishawahi kumuhagi?
Ule ukaribu wenyewe.
Na baba pia ameshawahi kumuhagi mtoto ambaye yuko sekondari, mtoto wake wa kiume ambaye yuko sekondari?
Hata tena tena mwage tena
Kashachukulia limekuwa tu ile unazozoelea. Yaani ndio distance hiyo. Lakini ukimhug ama ukimpokea ukamshika mkono ukamshika begani ukamwambia tena mjini, anajisikia mtoto kwamba ninapendwa.
kabisa
Kuna kaupendo unakajenga ndani.
kabisa.
Yeah.
Anyway, sasa na wiki ijayo bwana, kuna jambo ambalo nataka tujadili mimi na wewe.
Ili mradi lisilete tafaruki tu kwenye jamii.
Lazima litakuwa zuri tu. Unajua jambo gani? Hivi unajua tendo la ndoa lina communicate mambo manne.
Nitamwita mchungaji sasa hivi hapa aje kuongea sala ya toba. Naona kila kitu naanza.
Hiyo tuache hiyo. Next week tutakuja kuzungumzia hilo swala.
Touch. Happy family, happy life.